Hili ni jarida la wikendi. Hujambo na karibu kutazama jarida la wikendi, kipindi kinachotayarishwa kwa ushirikiano wa Azam TV Tanzania, Citizen TV Kenya na VOA Washington DC. Mimi ni Kenneth Bwire.
Na mimi ni Goodluck Paul wa Azam TV Dar es Salaam, Tanzania. Tunaangazia juma hili kuhusu kampeni za upotoshaji zenye lengo la kudanganya mifumo ya habari ya Kiafrika ambazo zimezidi kuongezeka na ripoti ikionyesha kwamba imeongezeka mara nne tangu mwaka 2022 na kuleta athari ambazo zimedhoofisha demokrasia na maendeleo barani Afrika. Tunaangazia ni njia zipi ambazo zinaweza kutumika kuleta mageuzi chanya.
Nami ni Nimrod Taabu wa Citizen TV nikiwa Nairobi, Kenya. Kwanza tupate taarifa iliyoandaliwa na mwandishi wa VOA Juma Majanga.
Usambazaji wa habari gushi, kwa kimombo disinformation, sio jambo geni ulimwenguni. Hata hivyo, wataalam wanasema mitindo yake imekuwa ikiongezeka katika miaka ya hivi karibuni, kama anavyoeleza Alphonse Shiundu, mhariri wa Africa Check, shirika ambalo linahakiki habari barani Afrika.
Tuna afisi Afrika Kusini, tuna afisi Nigeria, tuna afisi Senegal na tuna afisi Kenya. Kile ambacho tumeona kwa wingi sana katika hizi nchi nne zote ambazo tunafanya kazi ni kwamba habari zinagushiwa mara nyingi wakati wa siasa ama wakati kuna vurugu. Hiyo vurugu inaweza kuwa ni ya kisiasa ama iwe ni kama maandamano tunavyoona hapa Kenya. Alafu kuna hizi sababu ambazo tutaziita geopolitical. Uone kwamba kuna taarifa zinazogushiwa ili kuiharibia mfano Marekani jina ama kuharibia Wachina jina ama kuharibia Warusi jina.
Kulingana na ripoti ya utafiti uliofanywa na shirika la Marekani la Africa Center for Strategic Studies, usambazaji wa habari gushi barani Afrika umeongezeka kwa zaidi ya mara nne kati ya mwaka 2022 na 2024. Ripoti hiyo pia inaonyesha kuwa asilimia 60 ya habari gushi barani Afrika zinafadhiliwa na mataifa ya kigeni kwa lengo la kuendeleza ajenda zenye manufaa kwao, kama anavyoeleza Joseph Siegel, mkurugenzi wa utafiti katika shirika hilo.
We documented about 190 campaigns
Tulirekodi takriban visa 190 vya kampeni za kueneza habari gushi Afrika mwaka huu.
in 2024,
Hii ni idadi kubwa ikilinganishwa na miaka miwili iliyopita.
which is
Asilimia 60 ya kampeni hizi zinafadhiliwa na nchi za kigeni ikiongozwa na Russia.
dramatically more than what we were able to document just 2 years ago. About 60% of these disinformation campaigns are foreign sponsored. And Russia is by far the most active foreign sponsor of disinformation.
Media practitioner na kuna journalist tofauti.
Victor Bwire wa Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya anahoji kuwa ukosefu wa utoaji wa habari sahihi kwa umma ni mojawapo ya maswala yanayochangia kusambaa kwa habari gushi.
Mbona engineer wale jua kali artisan wa kimakosa. Lack of access to information, especially from public institutions na serikali. Wanachukua muda mwingi mrefu kuweza kuambia watu ni nini. Sasa information vacuum ina create watu kuspeculate na kusema mambo yao na yao na yao na yao. Hiyo imekuwa ni tatizo kubwa kwamba sisi hatutoe habari kwa urahisi. Mwandishi wa habari anatafuta habari, ama Mkenya yote yule anataka kujua mvua itanyesha, itanyesha.
Huku takriban zaidi ya watu milioni 400 wakiwa ni watumiaji wa mitandao ya kijamii barani Afrika, Shiundu anasema mitandao hiyo pia inachangia kuongezeka kwa usambazaji wa habari gushi.
Iwapo habari ni gushi na utafiti umefanywa ikiwemo kwenye MIT ya Marekani, kuna utafiti umefanywa unaonyesha kwamba habari gushi zikichapishwa zinazunguka kwa kasi sana na zinaonekana na watu wengi sana, ili wakati ambapo sisi tunakuja kusema kwamba habari hizi zilikuwa gushi, haitafikia watu wale ambao waliziona hizo habari.
Joseph Siegel anasema njia mwafaka ya kukabiliana na habari gushi ni kujenga mifumo thabiti za habari katika jamii.
We need to come back to just strengthening African media spaces and professional journalism standards and skills.
Tunafaa kujenga mifumo thabiti ya habari Afrika ikiwemo wanahabari waliohitimu. Hiyo ndio itakuwa suluhu mwafaka kwa tatizo la habari za kugushi.
When there are strong, independent sources of information in society, that's the best antidote to disinformation.
Wanasema kila king'acho si dhahabu. Huku tatizo la habari gushi likizidi kuongezeka kote ulimwenguni, wataalam wanashauri kuwepo kwa umakini mkubwa sana katika kupekuapekua habari zako na kupata uhakika kabla ya kuzisambaza. Juma Majanga, VOA News, Nairobi.
Na mara nyingi wanaosambaza ni watu maarufu na inakuwa vigumu kutambua kweli kama ni za uongo ama za kweli, lakini tunalijadili zaidi hili swala hii leo. Lusungu Mubofu ni mchambuzi wa siasa za Afrika akiwa katika studio za Azam TV Tanzania, na kwenye studio za Citizen TV Nairobi, Kenya yupo Profesa Peter Kimani, mhadhiri na mtaalamu wa masuala ya uandishi na wanahabari. Nianze na wewe Profesa Kimani. Russia, China, Umoja wa Falme za Kiarabu, Saudi Arabia na Qatar zimetajwa sana katika ripoti hii ya Africa Center for Strategic Studies kwamba ndio wafadhili wakubwa zaidi wa usambazaji wa habari potofu Afrika. Kwa maslahi gani? Wanafaidika nini?
Naam, shukran sana. Ningependa kudokeza mambo machache. La kwanza ni kwamba tunazungumzia mambo ya Uchina, Urusi, UAE. Ni nani anazungumzia Afrika yenyewe? Ni kwamba hili sio jambo geni. Habari za kupotosha ama habari ambazo sio za kuaminika, nadharia ambazo zilitokana miaka 400 iliyopita zilizowezesha slave trade, miaka 100 iliyowezesha ukoloni wa bara letu, ilitanguliwa na wale tuseme missionaries, wale waandishi wa zamani ambao walikuwa wanasimulia kuhusu bara letu kwa nchi zao. Kwa hivyo tuseme disinformation ama habari za upotoshaji sio mpya, sio geni. Ni vile sasa teknolojia imewezesha haya mambo kutawanyika kurahisi.
Naam, asante sana, maanake umegusia swala la teknolojia. Bila shaka maswala haya, hiyo ni taarifa za upotoshaji, taarifa za uvumi, taarifa za porojo, zote zinafika kwa njia ya teknolojia. Sasa swali langu ni hili: huku demokrasia inapoendelea kupanuka ndivyo teknolojia ya mawasiliano inavyozidi kukua, lakini kinachostaajabisha ni kuwa hii ndio sehemu kubwa inayotumika katika kueneza taarifa au habari au kampeni hata za uongo, za kupotosha, porojo na kadhalika. Je, unahisi kwamba kupatikana kwa urahisi kwa mitandao ya kijamii au kupatikana kwa urahisi kwa mifumo ya kidijitali katika mataifa ndio chanzo cha kuenea rahisi ama kutumika kueneza habari ambazo ni za kupotosha mara kwa mara
Naam. Sio chanzo, tuseme hizi teknolojia zinawezesha. Kwa kuwa ukitazama historia ya nchi yetu ama tuseme lengo la mkanda wa Afrika Mashariki, Kenya tumekuwa na barobaro wengi sana ambao wana uzoefu zaidi wa kutumia hivi vyombo. Tunasema 60% ya Waafrika wako chini ya umri 25. Kwa hivyo wana uzoefu na umahiri wa kutumia hivi vyombo. Kwa hivyo tuseme vizazi vilivyotangulia hawakuwa na hivyo vyombo na wala hawakuwa na ule uzoefu. Naam, inaweza kuwa haya mambo mawili, vyombo vimepatikana na pia demographic kubwa ni wachanga. Hayo mambo mawili yakichanganya, basi tunakuwa tuna uwezo wa kueneza hizi ripoti kwa urahisi.
kwa urahisi? Naam, asante sana Prof. Hivi sasa tuelekee Tanzania, tuungane naye mwanahabari mwenzetu Goodluck.
Yes, Nimrod. Na sasa hapa kama ulivyosema tunaye Mubofu, mchambuzi wa masuala ya Afrika. Mubofu, ni ajabu kuona kwamba kuna mataifa yanafadhili uenezaji wa taarifa za upotofu ama za upotoshaji Afrika. Na tumeona ripoti hii pia ikiangazia athari ambazo zinatokana na kueneza propaganda, porojo na taarifa za upotoshaji, na hasa ikiguswa swala la demokrasia. Ni kwa kiasi gani demokrasia barani Afrika inaathirika kutokana na namna ambavyo mataifa haya yanafadhili uenezaji wa taarifa za upotoshaji?
Nashukuru. Kimsingi ni kwamba taarifa hizi zinaposambazwa ambazo ni za upotoshaji, Mara nyingi zinakuwa na lengo la kutuma taarifa ambayo si ya kweli, na zinakandamiza vipi demokrasia? Kwa sababu lazima tuangalie lengo la taarifa ni nini. Ikumbukwe, nikitoa mfano mkubwa sana wa uchaguzi uliotokea Marekani wakati wa mgombea Donald Trump alipopoteza uchaguzi mwaka 2020, yeye pamoja na wafuasi wengi sana wa chama cha Republican, kwa maana wafahidhina, walidai kwamba hawaamini wahafidhina, hawaamini yale matokeo.
Wahafidhina.
Na sasa lengo langu ninalotaka kusema nini? Kwamba demokrasia inakuwa chini ya hatari pale ambapo wananchi wanaacha kuviamini vyombo. Wananchi wanapoacha kuviamini vyombo kama tume ya uchaguzi ni dalili mbaya sana kwa demokrasia. Lakini pia wananchi wanapoacha kuamini tunaita media ama vyombo vya msingi vya habari, kwa sababu mtu anapoinuka na kusema kwamba habari hii si ya kweli na analeta habari yake, manake wananchi wanaacha kuviamini vya vyombo husika kama media ambazo tunaziita mainstream media ama vile vyombo vya habari vikuu zaidi ambavyo vinatakiwa kuaminika. Sasa kukosa kuaminika kwa taarifa kwa wananchi manake ni dalili ya demokrasia kumomonyoka. Lakini pia tumeona mara kadhaa kumekuwa na upotoshaji mkubwa hata wa kiusalama. Usalama bado una uhusiano mkubwa sana na demokrasia. Na tumeona mfano mmoja mzuri sana kwenye chaguzi moja ilitokea mwaka 2020 kule Cote d'Ivoire ama sema Ivory Coast, ambapo kulikuwa kuna taarifa inasambaa kwamba kuna usalama mdogo na kadhalika, na tukaona baadhi ya watu wanagaili kwenda kupiga kura siku ile.
Yeah.
Tafsiri yake sasa, watu wachache walitokea kwenye zoezi la kupiga kura, na tunajua kabisa kwamba zoezi la kupiga kura linaathirika sana kama watu wakiwa wachache, ama wenyewe kwa kimombo wanasema lower voters turnout, kwa maana kwamba hawajatokea wengi katika uchaguzi ule. Kwa hiyo kimsingi upotoshaji wa taarifa unaathiri demokrasia katika engo hiyo, lakini pia tunafahamu kwamba watu wana haki ya kujua taarifa ama wana haki ya kupiga kura, kwa mfano kama kuna chaguzi, lakini wanapopewa taarifa ya uongo, manake wanaingiliwa haki yao pia ya maoni kwa kupotoshwa na kupewa taarifa ambayo sio ya kweli.
Naam, Nimrod pamoja na Kenneth, ni kwamba inaonekana kwamba kumekuwa na wimbi la upotoshaji ambalo tumeona mataifa pia yakitajwa kwenye ripoti hii kwamba yanafadhili upotoshaji huu. Sasa maswali hapa yanakuwa ni mawili makubwa, kwamba kwa nini wanafanya hivi, kwa maslahi ya nani, lakini vile vile sasa Afrika ifanye nini? Ni miongoni mwa yale ambayo bila shaka wanaofuatilia mjadala huu wanatamani kupata majawabu yake, sio?
Naam, hata tumeona katika maandamano yamekuwa Kenya, zimesambaa video ambazo zingine ni za kukanganya, zingine tumeona zingine zinatoka katika nchi kama Ghana ambao zinatumika kuonyesha kwamba polisi walikuwa wanatumia nguvu kuzidi kiasi kwamba ni kuchochea umma kuendelea na yale maandamano. Ama Nimrod, haya yameonekana Nairobi zaidi?
Bila shaka yameonekana katika pengine majuma matatu ambayo yameweza kupita kwa kutumia masuala ya mitandao na kadhalika. Utakuta hata katika semi za wale ambao ni wakinzani, kuna wale waandamanaji ambao ni rika la Gen Z ambao walianzisha maandamano hayo, unakuta kwamba wanakumbana sana ama kuvutana, kupigana makumbo katika mitandao ya kijamii pamoja na wale ambao ni tuseme wana blogu ama wale ambao wanasambaza habari za kidijitali upande wa serikali, wakiwa wanakinzana. Mmoja akitoa taarifa hii, unakuta mwingine anaigeuza ile taarifa, inakuwa kama kwamba kuwabeza wale walioko katika upande wa upinzani ama upande wa maandamano, na pia vile vile wale wanaoshiriki maandamano wakiona ujumbe fulani umetoka kutoka upande wa serikali nao unageuzwa. Kwa hivyo inakuwa ni ile hali ya kutumia mitandao ya kijamii kueleza taarifa ambazo mara nyingi utakuta ni za kupotosha, hasa wakati huu.
Naam, tunaendelea na jarida la wikendi tukiangazia juma hili kuhusu ripoti hii ambayo inaonyesha namna ambavyo Afrika kumekuwa na taarifa za upotoshaji zikifadhiliwa na mataifa mengine nje ya Afrika, na tunao wachambuzi wetu hapa, lakini kule katika studio za Citizen TV mtangazaji wetu ni Nimrod Taabu, kule Washington DC ni Kenneth Bwire na mimi ni Goodluck Paul nikiwa hapa Dar es Salaam, Tanzania, Azam TV. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi.
Hili ni jarida la wikendi.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People Power si vuguvugu, People Power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
Naam, tunaendelea na jarida la wikendi na juma hili tunaangazia namna ambavyo kumekuwa na ufadhili wa taarifa za upotoshaji na propaganda barani Afrika na athari zake. Na hapa studioni inaye Lusungu Mubofu ambaye ni mchambuzi wa masuala ya Afrika, lakini kule katika studio za Citizen TV yuko Dr. Peter Kimani ambaye ni mhadhiri na mtaalam wa masuala ya wanahabari na uandishi. Sasa tuungane na mwenzetu Nimrod Taabu ambayo ana maelezo zaidi kuhusu hili.
Naam, asante sana. Moja kwa moja na kisha kwa ufupi na wepesi ni kwamba utoaji wa habari zisizo za kweli umeendelezwa katika kila eneo la bara Afrika, ambapo tunaarifiwa kwamba mataifa 39 yamelengwa kwa taarifa fulani ambazo si za kweli. Utoaji wa habari za porojo ama ambazo ni potovu hurejelewa mara kwa mara kwa njia ya kusisitiza jambo fulani. Mataifa ya Afrika yanayoshuhudia utovu wa usalama ndiyo yanayolengwa zaidi, na mataifa ambayo yanakabiliwa na habari za uongo ndiyo mara nyingi yanayolengwa na utoaji habari zisizo za kweli. Aidha, asilimia 60 ya utoaji habari hizi unatekelezwa na mataifa kama vile Russia, China, milki ya Kiarabu, Saudi Arabia, Qatar ambazo zimetajwa kwa wafadhili wa taarifa ambazo si za kweli. Moja kwa moja tuangazie kwa nini tunazungumzia Urusi. Sasa kulingana na kituo cha Afrika kuhusiana na masomo yenye mikakati ya Urusi, yani Russia ndiyo taifa linaloongoza katika utoaji wa taarifa zisizo na habari za kweli na usambazaji bandia. Wanatumia makundi spesheli vile vile kuweza kutoa taarifa kama hizi. Kampeni kwa kiwango cha asilimia 80 katika zaidi ya mataifa 22 hapa Afrika ni kampeni za uongo ama taarifa za uongo kutoka Russia. Hii ina maana kuwa Russia pekee inasambaza habari hizo kwa kiwango cha asilimia 40 katika bara zima la Afrika. Aidha, taarifa au kampeni hizi za asilimia 80 zimefikia mamilioni ya watu kwa kutumia mitandao gushi na jumbe za mitandao. Ripoti inazidi kusema lengo hili ni la kulipa umaarufu taifa la Russia barani Afrika. Nimekamilisha, lakini nataka tuangazie tu picha ambayo ina ramani ya bara hili la Afrika. Kwa kweli Kenneth na Goodluck, unapoona hapa kuna picha ambazo zinaonyesha rangi za mataifa ya ughaibuni ama bendera kuhusiana na mataifa ambayo yameweza kuvamiwa sana katika taarifa hizi za porojo, na utakuta kwamba Russia inaonekana kuongoza. Nchini Kenya, Uganda na kadhalika. Utakuta mara nyingi taarifa za uongo zinasambazwa na wanasiasa, kwa kimombo wanasema domestic political actors. Kwa hivyo hao pia lazima tuwazungumzie katika masuala haya, haswa wakati wa kufanya uchaguzi ama kuendesha kampeni. Kenneth.
Asante Nimrod. Hapo hapo ulipozungumzia kwamba taarifa hizi za uongo zinasambazwa na wanasiasa wa ndani ya nchi, Ramani hiyo inaonyesha Tanzania haswa ndio wanasiasa ndani ya nchi wanatumika zaidi, ikifuatiwa na Kenya katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, na kwamba zaidi ya watu milioni 28 wamepewa jukumu la kusambaza hizi taarifa za uongo, wanalipwa, halafu wanapozisambaza vituo vya habari vinavyomilikiwa na hizi serikali zinatumia hizi taarifa sasa kuzipanua zaidi, ndio watu waziamini. Lusungu, Kenya inaongoza katika Afrika Mashariki katika kuwa na habari potofu zaidi. Tunajua kwamba kwa mitandao Kenya inaongoza katika matumiaji ya mitandao ya kijamii ikifuatiwa na Nigeria. Zinatengenezwa na kusambazwa alivyosema Nimrod, na Russia pamoja na China, inafuatiwa na Sudan. Mbona Kenya na Sudan?
Ni kwamba habari hizi zinasambazwa, umesema Kenya na Sudani, lakini yote ni kutokana na hali ya kisiasa ambayo ipo ama hali halisi ya maeneo yenyewe, kwa sababu kwa mfano ukirejea nchi ya Sudani ambapo sasa kuna mgogoro wa wazi kati ya RSF na SAF, na kuna majenerali wawili ambao wanagombana ama tuseme vikosi vile vinapigana vya majenerali wawili. Ni wazi kwamba kuna mataifa ya nje ya nchi ya Sudani ambao yanakuwa yana kwa lugha ya Kimombo wanasema interest, ama wanakuwa wana malengo fulani na maeneo yale, na kuna makundi wanayasapoti. Kwa habari zile zinakuwa zinapotoshwa kwa sababu moja ni kwamba kila taifa limenunua tayari upande ama lina upande ambao linaupa sapoti fulani ama linaupa ufadhili fulani. Kwa yote ni kujaribu kuharibu picha ya kundi jingine ama kupotosha hatari na kufanya kundi moja liwe baya kuliko lingine. Kwa nadhani ndio sababu kubwa sana ya mataifa ya nje kuhusika katika sehemu kama Sudani, na ndio maana hata tuliona katika ripoti kwamba hata nchi za Afrika Magharibi napo kumekuwa na shida hiyo. Urusi naye ameingia kule, ni wazi ameingia zaidi kwa sababu tumeona mabadiliko ambayo yamefanyika, ya mapinduzi mengi yamefanyika ukanda wa Sahel, ambapo serikali ziliingia za kijeshi ama wanaziita junta, ambazo kwa namna moja nyingine zimekuwa na ujumbe wa kukataa magharibi. Na ni wazi kwamba Urusi ni moja ya habari ambazo wanazipenda ni kuukataa magharibi. Kwa habari kama hizo zinasambazwa kwa sababu tayari kuna sura wanajaribu kuilenga ama kuna picha wanajaribu kuilenga kwamba wao ndio kimbilio ama wao ndio wanaweza wakasaidia hizo nchi. Na vile vile umegusia Kenya, ni wazi kwamba Kenya ina kundi kubwa sana la vijana, lakini ina matumizi makubwa sana ya mitandao ya kijamii. Na malalamishi haya yamekuwepo hata mwaka 2017, tulimsikia mgombea Raila Odinga akiongea mambo ya kompyuta na kadhalika, lakini vurugu nzima za kisiasa ambazo zinakuwa zinaendelea katika nchi husika ndio zinavutia zaidi mataifa ya nje kuja kufanya upotoshwaji. Kwa hiyo upotoshwaji unatokana na hali iliyopo ndani ya hizo nchi husika. Ndio maana tumeona wazi Afrika Magharibi imekuwa iko juu sana, lakini tumeona pia Sudani imekuwa iko juu sana. Kusini mwa Afrika si sana kama ambavyo katika hizo nchi nilizotaja awali. Kwa hiyo yote ni kutokana na mabadiliko yenyewe ya kisiasa yaliyoko ndani ya hizo nchi.
Na tumsikilize pia Dr. Kimani. Kuna mambo mawili ambayo wadadisi wa mambo wanaona kwamba Afrika inahitaji zaidi, demokrasia na maendeleo. Kuna uhusiano gani wa moja kwa moja kati ya hili tunalolizungumza la taarifa za upotoshaji na demokrasia pamoja na maendeleo barani Afrika?
Kwa kawaida huwa najaribu kudadisi zaidi, nauliza maendeleo ni nini kutokana na taswira ya nani, demokrasia ni nini? Wazadhania haya mambo ni mambo ya mzaha, lakini Afrika bara letu likianza kutathmini hayo maswala kwa njia rahisi kabisa, tajaribu kuelewa ni demokrasia ipi tunachangia ama ni ipi tunataka kuzingatia, kwa sababu mifumo mingi ya kisiasa ilikuwa tangu miaka ya 60, hiyo mivutano bado ipo. Kwa hivyo ni vizuri tuwe na dhana za demokrasia kwa misingi ambayo ni ya Kiafrika, ambayo sisi wenyewe tunatunga na kuzingatia. Kisha niseme ili nisisitize umuhimu wa historia kwetu kusoma haya ni kwamba kama mwandishi nakumbuka kulikuwa kuna kongamano kubwa sana katika kanda la Afrika Mashariki 1962, mwaka wa 62. Waandishi wa kutoka bara lote la Afrika walikutana Uganda kutathmini uandishi na uhuru wa Afrika, kwa sababu tumerudi kwa Jambo la demokrasia. Wakati ule ikagunduliwa kwamba kuna kikundi kilichothaminiwa na CIA kiliitwa Council for Cultural Freedoms. Walikuwa kule Paris, kule Ufaransa, lakini wenye kuwathamini ni CIA, idara ya ujasusi ya Marekani. So utajiuliza mambo ya uandishi wa riwaya ama michezo ya kuigiza inahusiana vipi na ujasusi? Kisha tuulize, hii ripoti imetoka kwenye idara ya usalama wa Marekani. Kama Afrika tusome historia, itasimulia ya leo na ya kesho.
Profesa Kimani, muda umetuacha. Ni kushukuru sana Lusungu Mbofu ukiwa hapo Tanzania na Profesa Peter Kimani ukiwa Nairobi. Watangazaji wako wamekuwa Goodluck Paul wa Azam TV Dar es Salaam Tanzania, Nimrod Taabu wa Citizen TV Nairobi Kenya. Kutoka Sauti ya Amerika Washington DC, mimi ni Kenneth Bwire. Mwisho wa jarida, uwe na wakati mwema.
Maelfu na maelfu ya wahamiaji wakiwa na watoto kutoka nchi za Amerika ya Kati wanaendelea kuwasili kwenye mpaka kati ya Marekani na Mexico.
But folks, I'm going. Thank you very, very much. I appreciate it. Thank you.
Ni habari kutoka pembe zote duniani.
People power si vuguvugu. People power ni idea.
Sazidi ananyonya, hanyonyi vizuri, anakuwa hayuko comfortable.
Jeshi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo linapambana na waasi wa ADF.
Kwa sasa wanatoa wito kwa mashirika, makampuni na vilevile vituo vya uchukuzi.
Mambo mengi yatakwenda kama yalivyopangwa.
Hapa niko na mmoja wa viongozi wa chama cha wavuvi katika eneo hili.
Zaidi tunajaribu kuwapa chanjo ili ina boost ama inanyanyua kinga ya mwili, ndio inaenda kupelekea kupambana na virusi.
Ni Duniani Leo, Jumatatu mpaka Ijumaa, moja kwa moja kutoka VOA Swahili, Washington DC.
We make a difference when we unmask terror, when we explain the impossible, when we confront an uncertain future, when we give voice to the voiceless. The difference is freedom of the press. We are the Voice of America, where free press matters.